Tunasoma kuhusu mbinu rejeshi, na mbinu rejeshi kurudisha athira nyuma, kuonyesha yale mambo ambayo yalitukia awali. Na ni mbinu yetu ya mwisho. Kwa hivyo ni wakati ambapo mwandishi au mhusika anaturudisha nyuma kutuelezea mambo ambayo yalitukia awali. Na mwandishi anafanya hivi ili tuweze kuelewa yale mambo yanatokea sasa hivi. Kwa nini mambo yako vile yalivyo sasa. Na ukiangalia katika tamthilia utapata baadhi ya wahusika wakizungumza wanaturudisha nyuma katika masuala ambayo yalitokea awali ili tujue kwa nini hali iko jinsi ilivyo sasa. Tufungue ukurasa wa 7. Ukurasa wa 7 utaona Dina. Dina pale anatuelezea maisha ya awali ya Sara na Yona. Anataka kutuelezea kwa nini mambo yako jinsi yalivyo kati ya Sara na Yona. Kwa nini Sara anaugua sasa? Yaani anatuelezea usuli wa uchumba wa Sara na Yona. Kwa hivyo tusome ukurasa huo, sehemu hiyo, ukurasa wa 7. Tusome Dina wa pili. Dina wa pili, yaani amesemwa. Tuanze hapo na kuingia.
Yaani yamesemwa mengi siku nyingi kama ilivyo ada katika jamii nyingi za Kiafrika. Anaketi. Asiyejua safari ya Sara na Yona akielezwa huiona kama filamu. Kwa ufupi, Yona alifunga uchumba na Sara na hatimaye wakaoana na kuishi vizuri, ila milango ya baraka ya watoto ikakawia kufunguka. Tulivyo Waafrika, ikawa kuna waliolijua tatizo kuliko wenye tatizo. Kazi ikawa ni kuwasema, wakalaumiwa na kusutwa. Watu wakanong'ona na kusema faraghani. Haikuwa rahisi kwao. Kimya. Lakini hatimaye Mungu akaridhia wakati wake aliouona bora. Vilaika vyao hivyo vikaja kujaliwa kuwa watu wazima, na kama kuvifidia vikapewa fikra pevu na mbogo za sumaku.
Vizuri sana. Pia ukurasa wa 19 tufungue. Kwa hivyo hapa ni Sara anaturudisha nyuma, kutuonyesha jinsi alivyochelewa kupata watoto. Lakini hapa anajaribu kumwelezea Neema kuwa astahimili zile hadha za malezi, kwa sababu yeye amepata watoto mapema, si kama yeye ambaye alichelewa kupata watoto. Lakini anamwelezea hatimaye alibarikiwa na watoto. Ukurasa 19 tusome sehemu hiyo.
Nyinyi watoto hamwelewi baba yenu. Ukiunga vizuri moja na moja utatambua kuwa baba yenu alijaribu, lakini hatimaye akasalimu amri, maana bahari nzima ilishamiri vishindo vya mawimbi. Ilimfanya kusahau kuwa Mwenyezi Mungu amemjaza na mengi. Mwanzo aliwataka nyinyi, na mlipoanza kuja akaona hana wa kumletea mkaza mwana. Kama desturi, watu nao wakawa wanazungumza. Maneno yao yakawa yanampenya polepole kama maji yanayoumega udongo, hata siku moja yakafanya genge. Ama kweli yalikuwa majojo hasa, mpaka mwishowe kitumbua chetu hakikuingia tu mchanga, bali kilizidi kuchina kila kukicha. Mawazo yake yaliingia vuta nikuvute. Utahamaki aliachwa amezamia tembo iliyomtia shemere. Kwa kutaka kukimbia kutiwa vinywani, akaangukia sarakasi na vitimbi vya ulevi.
Kwa hivyo umesoma sehemu ya pili, tuanze pale juu. Sara wa kwanza, kweli kabisa.
Kweli kabisa, aliona kama ameangukiwa na nyota.
Hilo ni kawaida, kila mtu hutaka lake limwongokee. Ndiyo, lakini ni kama baba hakutudhamini, hasa wewe. Kawaida ya wanaume, hadi ya kutushikia mkwaju.
Vizuri. Kwa hivyo nilikuwa nataka uelewe sehemu hiyo pia hapo mahali hiyo alikuwa anataka kuhadithia. Alihadithia kwa sababu amueleze kwa nini babake alianza ulevi. Ni kwa sababu walikawia kupata mtoto, lakini wakati walipata wakabarikiwa na watoto, si ndio? Baada ya kubarikiwa na watoto, watu wakasema hawana nini? Hawana mrithi, hawana mtoto wa nani? Wa kiume, si ndio? Ndio baadaye Yona akaingilia ulevi ili kuweza kukabiliana na zile shutuma za wanajamii. Kwa hivyo hapa tunaonyeshwa kwanza, tunaendeleza ile plot yale, yani vile matukio yanasimuliwa, kwa sababu tunaelezewa hali ilivyokuwa awali, tunarudishwa nyuma kujua kwa nini sasa hivi Yona ameingilia ulevi kiasi hicho, kwa sababu hata unaona hapo Neema anakumbuka jinsi ambavyo walikuwa wanachapwa na babake. Pia tunaona maudhui ya ndoa na mapenzi katika mbinu rejeshi hiyo na sifa za wahusika. Tunaonyeshwa kama Sara ni mvumilivu kwa sababu anavumilia shutuma za wanajamii. Fungua kurasa 35 tuone mbinu rejeshi ya 4. Kwa hivyo hapa Sara anamrudisha nyuma Azna na Neema kuhadithia kisa cha Buju kumwokoa Neema, kwa sababu alikuwa mfahamu Buju, alikuwa mfahamu Neema, lakini aliona ana uhitaji na akampa msaada. Kurasa huo 35 tusome.
Uishi vituko wewe. Hamna cha vituko hapa. Mimi hushindwa tu kwamba nyumbani pakigeuka kambi ya jeshi nitafanyaje? Amri si amri, masharti si masharti. Maisha hayo huwataka kina Neema wajuao kusahili nyumba. Ng'ombe alemewi na nduguye. Geza geza ndiyo mji. Kwa Sara. Unajua Azna anafikiri kuna watu waliokamilika, safi kama pamba, aliye kamili malaika tu. Msiyafanye makubwa wanangu. Buju amefanya sehemu yake. Isingekuwa yeye kuingiwa imani, labda leo hii Neema asingekuweko. Ajali ile ilikuwa mbaya. Majeruhi walihitaji muda wa kutunzwa. Umeona wapi mtu asiyehusiana naye kwa damu wala usaha kuyafanya aliyoyafanya Buju? Tena mtu asiyekujua wala hajapata kukutia jicho, mpita njia na shughuli zake. Si ni malaika huyo? Kana kwamba umalaika una ngazi. Aliuzidisha kwa kulipia gharama za hospitali. Aghalabu Buju hana ngoma, hana maulidi, lakini mwenyewe hatoi maneno yasiyo ladha wala murua.
Haya, tufike pale. Kwa hivyo hapo tunaweza kuona maudhui ya utu, na hapa utu unaonyeshwa na nani? Na Buju, kwa sababu anampeleka Neema hospitali na kulipia matibabu yake yote. Pia kurasa 41 tuone hali hiyo sasa. Neema ndiye anaeleza jinsi ambavyo aliokolewa kwenye ajali ya gari. 41.
Buju ni mmoja wenu, nyote ni wanangu. Hayo ni maneno ya mama. Wakati huo sikuona, sasa ninaona. Wanasema mwenye macho haambiwi tazama. Kweli iliyoje! Japo hutokea wakati tukalalamika. Ninafikiri Buju ni zawadi nzuri kwetu, anaikaribia hadhira na kuizungumzia. Leo tungekuwa wapi bila Buju? Maji yangezidi unga, usingepikika, Isingelika. Kimya. Hebu fikiri, umepata ajali mbaya, inakuacha mahututi. Anapita mtu katika gari lake, kwa imani anaguswa, anakufanyia mpango wa Flying Doctors. Ndege inafika kukupeleka hospitali. Mwenyewe huyo analipia kila kitu. Ninakwambia kila kitu. Mtu huyo atakosaje kuwa zawadi kwako? Neema anasimama, anaonekana kuduaa, taa zinazima.
Kwa hivyo hapo anatuonyesha jinsi walianza uhusiano na nani? Na Bunju, si ndio? Kwa sababu alimuokoa. Kwa hivyo tukae katika makundi sasa. Makundi yale yetu, tukae kwenye makundi.